Na kuona katika unyonge,
I see
Ndio baba.
na kuona katika kinyongo kikali
you in great grudge.
Ndio baba.
kikali. Naona kamba iliyofungwa,
A great grudge. I see a rope that is tied.
Ndio baba.
kamba iliyofungwa
Ilio
A rope that is tied upon you.
juu yako, iliyofungwa juu yako kikamilifu.
That has been tied upon you perfectly.
Kila kona ya maisha yako ni kilio,
Every corner of your life is it.
kweli baba.
eh?
Kabisa.
Kila kona ya maisha yako ni kilio, kwa sababu ninaona kamba iliyofungwa na mtesi wako, na amefunga kikamilifu.
Every corner of your life is because I see a rope that has been tied by your
Maana yake ni kwamba amekufunga kwa kila kitu.
oppressor, and he has tied it perfectly. That means he has tied in everything.
Ndio baba.
Unaelewa eh?
You understand?
Kwa hiyo kila kona ya maisha yako ni kifungo, ni kilio, sio kizazi.
So every corner of your life, it's a battle, it's tears, not your womb.
Kweli baba.
Eh?
Kweli kabisa.
Kwa nini unasema ni kweli?
Nasema ni kweli kwa sababu hata nashindwa kusema.
Ongea.
Speak.
Kweli kabisa baba, kwenye
Kwa nini unasema ni kweli?
Why are you saying that it is true?
yaani niliacha siku zangu muda mrefu nikiwa mdogo.
Eh?
Siku sioni muda mrefu tangia nikiwa na miaka sioni siku zangu tangia miaka 30.
Rudia tena. Aoni siku zake tangia
There's no menstruation.
Miaka nikiwa na miaka 37.
Since how old are you?
sasa hivi una miaka mingapi?
49.
Did I know you before?
Nilikujua hapo kabla.
Tulishawahi kuonana?
I've ever seen you.
Mimi sijawahi kuonana na wewe.
Hujawahi kuonana na mimi.
Hapana.
Ndio mara ya kwanza kuingia kwenye hili kanisa.
First time here.
Mara ya kwanza kabisa.
Tulia.
Wait.
Naitwa Prophet Jackson.
Oh yes, my father.
Prophet.
Naitwa
I am,
Prophet Jack.
na nimekuja kazini
and I'm here
OG at work.
kwa niaba ya Mungu.
on behalf of God
Oh yeah.
Utoke hapa na kilio.
to come out
Amina.
Mama nisikilize.
your joy.
Nimeanza kwenye nini?
I have begun it.
Eh? Nimeanza kwenye nini?
I have begun in her womb.
Kwenye kizazi. Kwenye kizazi nimeanza.
In her womb.
Na umefungwa kwenye kifungo cha pressure.
You are tied in pressure.
Usiwe na amani.
You do not have peace.
Kweli baba.
Iwe mchana, iwe usiku, anamuona kila mtu ni adui.
Whether it's day, night, she sees
Kabisa.
Eh?
everyone is an enemy.
Kweli.
Prophesy.
Everyone.
Kila mtu anamuona ni adui wake. Yaani hana mtu anayemuona huyu huyu labda huyu.
Everyone she sees that a person that she sees that this, perhaps this, everyone that occurs before her is an
Yaani kila mtu anayetokea mbele yake ni adui.
Kabisa baba.
enemy.
Ha?
Kweli kabisa.
Niendelee kuongea?
Should I keep saying?
Eh?
Deeper.
Prophesy.
Eh?
Deeper.
Prophesy.
Eh?
Deeper.
Sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu.
nihudumie mwenyewe.
Nihurumie mwenyewe.
have mercy on me yourself.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Niendelee na kazi ama mnachelewa?
Should I keep on with the work of your legs?
Eh? Niendelee au niwache?
Should I keep on your leg?
Eh? Umetokea wapi?
Where you from?
Sombetini.
Umetokea Sombetini.
Lakini mwenyeji wa Moshi.
Ni mwenyeji?
Mwenyeji wa Moshi lakini naishi Sombetini.
Ni mwenyeji wa Moshi lakini unaishi Sombetini.
You're from Moshi, but you live at
Ndio.
Okay.
Sombetini.
Okay. Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Umefungwa kifungo kinachoitwa kifungo ambacho wao wanaamini ni kifungo kikamilifu.
You're locked down. Imprisonment called that they believe that it's a perfect imprisonment.
Nimeanza kwenye uzazi kwa sababu hatakiwi kuwa na mwanaume.
I started in your womb because she's not supposed to have a man.
Kweli.
Deeper man of God, the revealed and unveiled thing.
Hatakiwi kuwa na mwanaume
Not supposed to have a man.
Oh yes, my
huyu.
This one.
deeper.
Nyota yake amepewa jini,
A star is given to a demon.
na mwenye huyo jini anaendesha biashara kubwa, biashara yake inakufa leo.
And the one who drives a business is dying today.
Amina. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Nisikilize, hii madhabahu ni moto.
This altar is fire.
Oh yes.
We mloge mtu akifika hapa umeisha wewe.
You just enchanted, but when they come here, you are finished.
Kabisa.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Umeelewa vizuri?
You understand?
Nyota yake amepewa nani?
A star is given to a demon.
Jini. Na mwenye huyu jini anaendesha biashara tena kubwa sana.
And the one who drives a great business
Leo
Leo.
today, this business will die.
hii biashara inakufa.
Amina.
Nawaambia ukweli.
I'll tell you the truth.
Mimi siongeegi tu.
I'm not speaking in vain.
Mama,
Mama,
Mungu amekuhurumia.
Asante baba.
God has have mercy on you.
Mbona unalia?
Why are you crying?
Unaongea vitu vya kweli vinaniuma.
Naongea vitu vinavyokuuma.
Unaongea vitu vya kweli ambavyo vinaniuma.
Naongea vitu?
Vya kweli alafu vinaniuma ni kweli.
Yaani ukweli unauma.
Baba.
Niache kuongea ukweli? Eh?
Biblia inasema utaifahamu kweli
Scripture says that you shall know the truth,
Oh yes.
na huo kweli
and that truth
Ndio.
utawaweka huru.
shall set you free.
Oh yes.
Kwa nini unasema naongea vitu vya ukweli na alafu hivi nakuuma? Kwa nini kwanza unasema unaongea vitu vya kweli?
Why are you saying that?
Yaani baba, vitu naongea ni vya kweli kwa sababu hamna hata kimoja cha uongo. Tufunulie tumbo nimepasuliwa operation nini sijui ni za nini. Operation nini nimepasuliwa sio za mtoto, sio za nini. Kila mwaka naenda upasuaji. Hela zote nimemalizia kwenye operation na sio za mtoto. Mwaka huu ndo nimesoma tangia 2019.
Eh?
Tangia 2019 ndio mwaka huu tu nimesimama.
Eh.
2019 operation, 20 operation, 22 operation. Mpaka sasa hivi ni mwaka huu tu ndio nimepumzika baba.
Mwaka huu.
Ndio.
This year.
Okay. Okay.
Sawa.
Nisikilize.
Listen.
The power of perfection. Bwana asifiwe.
Nguvu ya utimilifu pray.
Wangapi wanaamini katika utimilifu wa Kristo?
How many believe in God's perfection?
I believe.
Mama, number 1, huyu jini leo namrudisha alikotoka.
Mama, cha kwanza, this demon. Today I send it back to the sender.
Sawa eh?
Asante baba.
You hear me?
Number 2, biashara ya huyu mtu leo
Cha pili, the business of this today,
mimi ni roho.
I am the spirit.
Ah?
Huh?
Eh?
Huh?
Eh?
Huh?
Leo biashara yake naifuta duniani.
Today, this business, I wipe it from the face of
Oh yes, my Father.
Biashara ya huyu mtu leo naifuta kwenye hii dunia.
the business of this person,
Oh yes.
Sawa eh?
I wipe it from the face of.
Eh? Number 2, kuanzia mwezi wa 12 nyota yako itaanza kung'aa.
Cha pili, from the month of December, your star will start shining.
Nyota itaanza, manake ataanza kuwa na fedha,
The star. That means she'll start having money,
Oh yes.
ataanza kufanya biashara,
Oh yes.
start doing business.
ataanza kupendwa,
Oh yes.
She'll start being loved.
ataanza kuwa mama kama wamama wengine.
Start being a mother like other women.
Amina, ongeza makofi kwa Yesu.
Unanielewa ninachosema?
Yes, Father.
You understand what I said?
Unajua sometime prophet akiongea na nyie huko mnaandika ili mjue nafanya nini hapa.
You know, wakati mwingine na prophet, you just write so as you can know what
Oh yes.
Pe Yesu makofi.
to do here.
Glory to Jesus.
Mama, stand up.
Mama, stand.
Njoo hapa.
Njoo mbele.
Njoo hapa mbele.
Come forward.
Sogea. Unanifahamu?
Do you know me?
Nakuona tu kwenye YouTube baba.
Unaniona tu kwenye YouTube?
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Sasa mbona umeniona siku nyingi?
Why have you seen me for a long time?
Kwa nini hujaja?
Why didn't you come?
Nilikuona leo ni siku ya 5 kwenye YouTube baba.
Eh?
Leo ni siku ya 5 toka nimekuona kwenye YouTube na jana.
Sasa kwa nini ulikuwa hujaja?
Why didn't you come?
Mabega yako ukiona kimbia haraka.
Tell your neighbor when you see, run quickly.
Hebu mpigieni Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Ameniona tu kwenye YouTube.
She has just seen me on YouTube.
Lakini ili ijulikane Mungu yupo.
Oh yes.
But so as it can be, this occurs today as well it will occur
Haya leo yanatokea kwake na yatatokea na kwako katika jina la Yesu.
Napokea.
unto you also.
Nyosha mikono yako juu.
Raise your hand.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Mama, niangalie.
Mama, look.
Kutokana na mateso makubwa
Ndio baba.
According to the great pain that you have gone through,
ambayo umeyapitia, umeporomoka kiuchumi.
Ndio baba.
your finances have dropped.
Yaani huyu mwanamke sio wa hivi.
This woman is not this type.
Wala hii sura sio yake.
This is not her face.
Kweli baba.
Nawaambia ukweli.
I tell you the truth.
Spiritual namuona alivyokuwa.
I see her in the spirit the way she used to be.
Sio huyu.
She's not the one.
Sawa, mama.
Mama,
Kutokana na hayo, kuna maeneo umepita ambayo sio.
because of these, the places that you've gone through that are not right.
Ha? Naelewa vizuri?
You understand?
Ndio baba.
Usinichukie. Na mimi sigombani.
Don't hate.
Mimi lengo langu ni kukutoa.
I'm not fighting. My
Kweli baba.
Eh?
purpose is to remove
Mimi
Ni kweli baba.
you.
lengo langu ni kufanya jamani.
My purpose is to set you free.
Hata kama umepita wapi, ili mradi tuende vizuri.
No matter we are going through, as long as we move smoothly.
Tukikubaliana na kutoa.
When you agree, I remove you.
Si ndio?
Ndio baba.
Mimi simchukii mtu hata kama umepita wapi.
I hate nobody, no matter where you're going.
Alimradi tukubaliane.
As long as we agree, I just remove you.
Mimi nakuchomoa. Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
All those hands for Jesus.
Mama, sasa hivi nyosha mkono wako juu.
Mama, right now, raise your hand.
Sema Bwana Yesu, nakubaliana
Say, Lord Jesus, I agree
Nakubaliana na
na ufalme wako
to your kingdom
ufalme wako katika
katika madhabahu hii.
from this altar.
madhabahu hii.
Na kutoka
Na kutoka
And from today,
leo nakubaliana na damu
leo
I agree
yako
nakubaliana na damu yako
with your
iliyomwagika msalabani,
iliyomwagika msalabani,
that was shed on the cross,
ili mimi
ili mimi
so as I
niwe hai,
niwe hai,
can live,
ili mimi
ili mimi
so as I can be
nisamehewe,
nisamehewe,
forgiven,
ili mimi
ili mimi
so as I can serve
nitumikie ufalme wa Mungu
nitumikie ufalme wa
the kingdom on earth.
duniani.
duniani.
Ee Yesu,
Oh Jesus,
Ee Yesu,
nakupokea sasa hivi.
I receive you right now.
nakupokea sasa hivi.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise your hand.
Asante Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus, asante kwa damu yako.
thank you for your blood.
Ninakamata madhabahu ya jini la damu aliyewekwa katika nyota
I capture the altar of the demon of blood that has been blessed on this of this woman,
ya huyu mwanamke ili atumike kibiashara.
as she can be used in business.
Ewe jini uliyemeza damu yake, we chatu,
Demon who have swallowed her blood, you snake,
chatu wa mganga kutoka Tanga, hii ni madhabahu ya Mungu inanena moto juu yako.
snake from the witch doctor, the altar of God speaks fire on you.
Mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Ng'oka, sogeni, ng'oka kutoka utozi, kushuka kwenye kitovu, kupita kwenye uti wa mgongo, kwenye nyayo za miguu.
Be uprooted from your forehead to the placenta, the back, the feet.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Today, today, miracle follow me.
Today, today, miracle follow me, oh.
Today, today, miracle follow me. Oh.
Today, today, miracle follow me, oh.
Today, miracle follow me, oh.
Today, today, miracle follow me, oh.
Hey, today, today, miracle follow me, oh.
Today, today, miracle follow me, oh.
Today, today, miracle follow me, oh.
Mama, umekunywa damu ya
Baba.
You have drunk the blood of
Yesu
Amina baba.
Jesus.
na tayari niko nyumbani kwako.
And already I'm at your home
Ndio baba.
Naomba unichotee hizi karatasi zote.
place. Take all these papers.
Umeshawahi kuona daktari amechanganyikiwa akili?
Have you ever seen a doctor being confused?
Ah? Daktari anasema hivi.
The doctor is saying so.
Kweli baba.
Eh?
Na makaratasi ya kila hospitali.
Eh?
Ina makaratasi ya kila hospitali ya Tanzania hii.
Prophesy! The voice of solution.
Voice of solution.
Yaani mimi ninavyoongea niko kwake sasa hivi.
As I speak, I'm at her home place right now.
Ndio Baba. Deeper.
Niko kwake.
Oh yes.
I am at her home place.
You don't know me.
Unifahamu?
Leo nataka nikuonyeshe ufalme wa Mungu.
Today I want to show you the kingdom
Amina baba.
Niko kwako.
of God.
Kachote zote na hizi takataka na hizi dawa zote chota.
I'm at your home. Go and pick up and these tablets.
Niletee hapa.
Bring them here.
Amina baba.
Sawa?
Sawa baba.
I wait to
Eh?
Ndio baba.
Ofisi Elia iko wapi?
Elia.
Nisikilizeni.
Listen.
Mimi naitwa Prophet Jackson.
Oh yes.
I am Prophet Jackson.
Sija kufanya kazi ya hasara.
I'm not here to do a
The sent one.
Mama,
lustful work. Mama,
Ndio baba.
au nijui na utanielewa leo.
you do not know me. And you will understand me today.
Amina baba.
Na utajua nimekuja kufanya nini.
You will know
Amina baba.
Sawa?
what I've come to do.
Ndio baba.
Eh? Mimi napenda ukweli
Amina baba.
I love the truth.
na ninapenda uwazi.
And I love
Amina baba.
Sawa eh?
openness.
Sawa baba.
Anayefanya hivi nitamshughulikia.
The one doing so, I will deal with.
Asante baba.
Tayari nimesha kufungua.
Amina baba.
Already you are free.
Maana yake ni nini? Huyo mama atalala leo kuliko wakati wowote.
That means she will sleep more than any.
Amina baba.
Number 1.
Cha kwanza.
Number 2, hatapungukiwa tena na damu.
Cha pili, she won't lack blood again.
Asante baba.
Namba 3, kansa.
Number three,
Naona kansa
I see cancer
inarudi kwa aliyetengeneza.
going back to the sender.
Amina. Ongeza makofi kwa utukufu wa Kristo.
Yeah.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie aliyekutengenezea kidonda
Look at your neighbor, the one who has created a
Anayekutengenezea
ili
wound for you.
kidonda
atumie kukunyonya, leo inarudi kwake.
So as today is going back to the
leo ni back to the center.
Yesu makofi.
make a good clap for Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Peleka madhabahuni.